Naam, ni Temadema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na somo hili. Ni dawa nzuri kabisa. Haya ni maajabu ambayo yanatokana na wadudu wanaitwa gaga. Uhalisia wa mdudu huyo, haya ni mapenzi na upendo wa kweli na upendo wa dhati kabisa ambao unatokana na mdudu huyu. Uhalisia wake hapo kama jinsi unavyoona, hii imebezi sana katika mapenzi, katika mahusiano, kupatanisha, yani kwa watu wanaogombana. Mwanaume unaoa wanawake wawili, lakini wale wanawake inakuwa ni ngumu kuweza kupendana, unahitaji washirikiane na wawe kitu kimoja, wapendane vizuri. Basi hawa wadudu ndio wanafanyaga kazi hiyo ya kupatanisha mahusiano hayo. Lakini pia mwanamke hivyo hivyo, unahitaji mume wako awe na mapenzi mazuri. Mmeolewa wawili, lakini anakuwa na upendeleo, na unahitaji mapenzi hayo yawe sawa kwa wote, mkae na mpendane kama jinsi walivyo hawa wadudu. Inawezekana kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia wadudu hawa. Ili uweze kutengeneza mahusiano hayo, uondoe migogoro, marumbano katika mji wako, katika familia yako, katika wake zako au kwa mume wako, utachukua hawa wadudu kama jinsi walivyo. Hawa wanaunguzwa, wanachanganywa na dawa inaitwa mrugala, mfungafunga pamoja na ngonda kalomo, pamoja na mgombagomba au toto la ndizi. Basi ukishachanganya hivyo, utafunga kwa kutumia kitambaa cheusi kwa manuizi ya kutengeneza amani na upendo. Hutaona migogoro, hutaona marumbano, utaona katika mahusiano yako. Lakini unahitaji kumfunga mtu akusikilize tu, akupende wewe tu, akuamini wewe tu, na mwe mna mapenzi kama jinsi walivyo hawa wadudu ambao wadudu wanaitwa gaga au nzige. Basi unaweza ukatumia hizo dawa kwa niaba ya kufanya hivyo. Ni mimi Dr. Maganga, ni mtabibu na mtafiti wa tiba. Ninatoa tiba aina mbalimbali kwenye changamoto yenye mahusiano, kazi, biashara, nyota na masuala mengine. Unasumbuliwa na majini mahaba, unasumbuliwa na mapepo mabaya, unasumbuliwa kazini kwako, unasumbuliwa katika mahusiano yako, uwezekano wa kuweza kutengeneza mahusiano kupitia njia mbalimbali inawezekana.